Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kitengo cha upandikizaji figo imesema inajiandaa kutekeleza mpango wa muda mrefu wa kupandikiza figo mtu mmoja kwa siku baada ya kufanikisha kufanya zoezi hilo kwa watu watano kwa kila mwezi kama walivyojipangia. Mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Muhimbili Profesa Lawrence Museru amesema licha ya kwamba walipanga kupandikiza figo kwa watu watano mwezi huu, wamefanya zoezi hilo kwa watu wanne pekee kutokana na mmoja kukutwa na maradhi yanayofanya washindwe kumpandikiza figo. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili inatekeleza mpango wa kupandikiza figo, lengo likiwa ni kupunguza rufaa na gharama za wagonjwa hao kwenda nje ya nchi kutibiwa. Kufanikiwa kwa zoezi hili ni kuifanya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kuanza kutekeleza mpango wake wa muda mrefu kama anavyothibitisha Profesa Museru.
Kwa sasa, kufuatana na miundombinu tuliyonayo, tumeazimia kwamba kila mwezi tutakuwa tunajitahidi tunafanyia wagonjwa watano. Watu wanaweza kusema sio wengi sana, lakini kama tutaweza kufanyia wagonjwa watano kila mwezi, maana yake kwa mwaka tutakuwa angalau tumefanyia wagonjwa 60. Hospitali ya Taifa Muhimbili itaweza kuwa inafanya mgonjwa mmoja wa upandikizaji wa figo kwa siku. Maana yake wagonjwa watano kwa wiki na wagonjwa takriban 20 kwa mwezi na wagonjwa zaidi ya 200 kwa mwaka. Tunaamini kwa kufanya hivi tutakuwa tumewapa Watanzania auheni.
Daktari bingwa wa figo akaeleza umuhimu wa kuepuka ugonjwa huo, huku mtaalamu kutoka India akisema matibabu hayo ni magumu.
Bado nasisitiza kwamba kuzuia ni rahisi sana kuliko kuponya, lakini hata ukizuia namna gani, wagonjwa hao wa figo watakuwepo tu. Sasa hivi tuna wagonjwa hapa nchini wako 800 ambao wako dialysis, wako wanasafishwa damu. Katika hao karibu 60 tumeshawafanyia vipimo kwamba wako tayari kupandikizwa.
They will need to come few more times to
Itachukua muda kiasi kujisikia nafuu kwa mgonjwa, na tutatakiwa kuja hapa mara kwa mara kwa sababu upandikizaji ni suala gumu na linahitaji daktari wa upasuaji mwenye uzoefu sana. Unapofanya upasuaji unafanya mambo mawili, upasuaji mdogo na upasuaji mkubwa kutoa figo. Kwa kweli ni upasuaji mkubwa sana. Naamini ninachokuambia, nimefanya kazi hii kwa miaka 30 sasa.
It's a big operation.
Suala la watu kutaka kuuza figo nalo likakemewa vikali na daktari bingwa Dr. Kisanga.
Suala la kuuza figo duniani kabisa haliruhusiwi, na hii ni kwa kumlinda mtoa figo na kumlinda pia anayepokea, kwamba anayepokea asinyonywe kutoa pesa na yule mwingine asije akapewa pesa alafu pesa asije akapewa pesa tu na akatoa figo yake alafu isiende ikamsaidia mtu. Kwa hiyo swala hilo halipo. Tunapata shida sana, nina message nyingi sana huku watu wanasema wanauza figo, wanataka kuuza figo zao tuwasaidie. Tuna na faili hapa la watu wanaokuja, tunawaelimisha kusema kweli.
Takwimu zinaonyesha asilimia 10 ya watu duniani wanaugua ugonjwa wa figo, ambapo Tanzania ni zaidi ya asilimia 6. Na sasa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ina jumla ya mashine 42 kwa ajili ya matibabu hayo ya figo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.